Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya juzi, afisa habari wa klabu ya Yanga HBumbuli aliweza kuzungumzia michezo ambayo Young African wamebakiza, akitaja kwamba ni michezo minne, huku akikataa kutaja mchezo wa tano ambao ni wa watani wa jadi kati yao na Simba, na akasema kwamba mchezo huo hawautambui, wao wanatambua michezo minne. Mara baada ya habari hiyo ambayo iliweza kuzua taharuki katika mitandao, huku ikiashiria kwamba huenda Yanga Sports Club hawana mpango wa kucheza mchezo huo ambao utachezeka tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021, mchezo ambao ulihairishwa, lakini bodi ya ligi lakini pia na TFF wakaja kusogeza mbele ambapo utachezwa tarehe hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 7. Maneno yale yaliweza kuzua gumzo na maneno yakawa ni ya huku na kule, lakini afisa habari huyo wa Yanga amekuja kusema kwamba kauli zile ambazo alizitoa siku ile ilikuwa ni utani kama ilivyo ada ya watani wa jadi. Kwa hiyo si kwamba alikuwa serious sana, ila ulikuwa ni utani kwa sababu wao na Simba ni watani. Kwa hiyo hata mchezo huo kuzungumzia kwamba hautakuwepo basi ulikuwa ni utani, huku akisema kwamba kuhusiana na mchezo huo ni kiporo, kwa hiyo ndio maana sio mchezo wa muhimu sana, maana yeye anaamini kwamba Simba Sports Club hata kama Yanga watakuwa ni dhaifu kiwango gani, Simba wataishinda tu. Nitaomba ninukuu maneno yake, anasema hivi: mechi ya watani wa jadi iko pale pale Juni 3. Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mambo ya utani wa jadi, lakini pia mechi yetu na Simba Sports Club ni mechi ya kiporo. Kiporo ni cha kupasha au kuchemsha, tunakula tu, ndio maana sikuihesabu, lakini hizi mechi nne ni fresh na ndio maana zinahitaji maandalizi. Simba hata mkituamsha usiku sisi tunacheza nao. Kwa hiyo mechi ipo na kama ilivyopangwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo mechi ipo kama ilivyopangwa na bodi ya ligi. Hayo ndo maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga, anakuambia kwamba hata ukiwaamsha usingizini wacheze na Simba wanacheza. Yeye anasema kwamba zile mechi nne ndio zinahitaji maandalizi, lakini mechi yao dhidi ya Simba haihitaji maandalizi yoyote, maana hata kama wako usingizini wakiamshwa wanacheza na Simba. Hayo ndio maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga HBumbuli, akikanusha maneno yake ya mwanzo, akidai kwamba yale maneno ya mwanzo ya kwamba dabi haitochezwa tena ulikuwa ni utani kama ilivyo ada ya watani wa jadi. Je, kupitia maneno hayo lakini pia na kanusho hili ambalo amesema kwamba mechi iko pale pale, so watacheza kama kawaida, ila mechi ambazo wanaziwekea maandalizi ni zile nne. Mechi ya Simba haina haja ya maandalizi, kwa hiyo kwa sababu wao wanadai kwamba hata kama hawana maandalizi yoyote, hata wakiamka usingizini wanacheza na Simba. Unapi? Shaka kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.